Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika mfululizo mpya huu wa vipindi vya visa vya maswahaba ambavyo tutaangazia maisha ya baadhi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makusudio ya kipindi chetu ni kukupa Muislamu nubdha au maelezo mafupi sana ya sahaba, lakini lengo kubwa zaidi ni kuangalia na kitu gani tunajifunza katika baadhi ya matukio ya sahaba huyo, kwa sababu tunatakiwa sisi Waislamu tujifunze na tushikamane na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwajua masahaba, sio tu kuwajua majina, bali kujua na baadhi ya matukio yaliyowatukia, hasa yale ambayo yaliwapa nafasi kubwa katika Uislamu. Tunafahamu kila sahaba ana jambo fulani ambalo lilimpa umaarufu, lilimpa nafasi katika dini hii. Kwa hiyo lengo la kipindi hiki ni kukuchomolea tu baadhi ya matukio haya ya kila sahaba ambaye tutamtaja, halafu tuangalie tunajifunza kitu gani. Na vipindi hivi vimekuwa ni muhimu sasa hivi kutokana na kwamba vyanzo vya kujifunza vimekuwa vingi sana, kiasi ambacho vijana na watoto wa Kiislamu wanachukua tu mafunzo kutoka katika kila anayetajwa mbele yao. Wakati mwingine watu wanachukua mambo maovu kwa sababu ya watu ambao wamekuwa maarufu katika dunia hii. Ni vizuri tukawarudisha watoto wetu na vijana wetu kwa hawa watu ambao waliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliusoma Uislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia zao zimetengenezwa na kurekebishwa na kuongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vizuri ndugu yangu Muislamu tufuatane katika mfululizo huu ili uweze kujifunza wewe pamoja na wale wanaokuhusu hapo nyumbani kwako. Sahaba wa kwanza ambaye tunamwangalia leo ni sahaba maarufu anayejulikana kama Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu. Hudhaifa ibn al-Yaman, jina lake ndio hilo, Hudhaifa ibn al-Yaman bin Jabir al-Absi. Hudhaifa ni maarufu kwa hilo jina Hudhaifa ibn al-Yaman, Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa jina lake la heshima anaitwa Abu Abdullah. Tunafahamu kwamba katika jamii zetu mtu anaitwa ima kwa jina la mtoto wake, jina la babake, jina la baba au la mama, yani kwa maana mtoto kwa jina la mtoto wa kike ama wa kiume. Na vile vile mama naye anaitwa kwa jina la mtoto wake vile vile wa kike ama wa kiume, jinsi wenyewe watakavyokuwa wamechagua. Ndio utasikia anaitwa baba fulani au mama fulani. Kwa hiyo Hudhaifa ibn al-Yaman yeye alijulikana sana kwa jina la Baba Abdallah, Abu Abdallah. Hudhaifa ibn al-Yaman alisilimu vipi? Kisa cha kusilimu Hudhaifa bin al-Yaman kwa ufupi sana ni kwamba Hudhaifa yeye aliposikia habari ya kuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale anayoyalingania, basi Hudhaifa alifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye na wazazi wake na ndugu zake, na wakaukubali Uislamu, wakasilimu. Hudhaifa alikuja yeye na ndugu yake na mzazi wao, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasilimu.
Angalia hapa tu katika kipengele cha kusilimu, namna gani wenzetu walivyokuwa wakihangaika kutafuta mambo mazuri, kutafuta kheri. Hawakuchelewa. Walipoipata tu habari, katoka baba na watoto wake kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuufuata Uislamu. Ushirikiano huu wa watoto na wazazi wao katika mambo ya kheri ni ushirikiano ambao unahitajika sana katika zama zetu hizi. Tuwaone baba na watoto wake wanakwenda msikitini, waonekane baba na watoto wake wanakwenda kusoma dini yao, waonekane baba na watoto wake wanashughulikia mambo ya kheri. Na alhamdulillah, kheri bado haijapotea kwa umma wa Kiislamu. Tunawaona baadhi ya wazazi wa Kiislamu wakishirikiana wao na watoto wao katika kufanya mambo mbalimbali ya kheri. Utakuta mzazi amesimama na watoto wake wakishughulikia jambo fulani la kheri. Hili jambo linapendeza sana, na kisa cha Hudhaifa kinatukumbusha jambo hili kwamba yeye na ndugu yake na mzazi wake walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuufuata Uislamu. Hawakukaa kusubiri kwamba ngoja kwanza ueneenee, ngoja kwanza watu wengi waingie. Wao walipozipata tu habari hawakujali umeenea kiasi gani au haujaenea kiasi gani. Wakaona kwamba wao wanawajibika kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuiangalia na kuipata kheri hii walioisikia. Hudhaifa ibn al-Yaman tunaambiwa kwamba mmoja katika vitu ambavyo vilikuwa vinamtofautisha sana na wenzake ni kwamba Hudhaifa alijulikana kwa uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kipaji alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kusoma nyuso za watu na kujua maeneo ya fitna, maeneo maovu. Yani akiangalia tu anajua hapa kuna tatizo, hapa kuna tatizo. Akiuangalia tu uso wa mtu anausoma na kumgundua kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani. Hiki ni kipaji ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Hudhaifa bin al-Yaman. Hudhaifa bin al-Yaman kwa kipaji hiki alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Hudhaifa alikuwa makini sana kuangalia maeneo maovu, maeneo yenye matatizo, maeneo ya fitna, ili aweze kuyakwepa. Yani macho yake yalikuwa wazi kuangalia wapi kuna matatizo, wapi kuna shari, wapi kuna fitna, ili aweze kuikwepa. Na tunaambiwa kwamba Hudhaifa bin al-Yaman katika kawaida yake ni kwamba yeye yukuwa wenzake wakiuliza mambo ya kheri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, tufanye nini ili tuingie peponi? Ya Rasulullah, tufanye nini ili tuweze kupata radhi za Allah? Hudhaifa yeye alikuwa akiuliza kinyume chake, ya Rasulullah, kitu gani nikiepuke ili niweze kupata radhi? Yeye alikuwa anauliza vitu vya shari ili aweze kuviepuka. Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa na kipaji hicho. Lakini Hudhaifa, katika mambo ambayo ni muhimu sana kwetu sisi kuyajua kwa Hudhaifa ni tabia yake aliyokuwa nayo ya kujishughulikia yeye mwenyewe, kuiangalia nafsi yake zaidi. Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa mara kwa mara katika maisha yake yote alikuwa akijali sana kuitengeneza nafsi yake. Hudhaifa bin al-Yaman siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi ulimi wangu ni mkali sana kwa watu wangu wa nyumbani na ninaogopa nisije nikaingia motoni kwa ajili hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hudhaifa, aina anta wal istighfar ya Hudhaifa ibn al-Yaman? Hudhaifa, uko wapi wewe na istighfari? Istighfari ina nafasi gani katika maisha yako? Angalia Hudhaifa, yeye anachokitafuta ni kuepukana na shari alionayo yeye katika nafsi yake, ili isimzuie kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili sije ikamuingiza katika nafasi mbaya. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nina ulimi mchafu, ulimi mkali kwa watu wangu wa nyumbani. Yani maneno yake ni makali, maneno ambayo wakati mwingine hayajali kuzivuruga hisia za wengine, lakini ndani ya nyumba yake, pengine watoto, mke. Lakini hili tatizo alilijua Hudhaifa ibn al-Yaman. Hii ndio tofauti kati ya Hudhaifa na sisi. Na hapa ndipo ambapo Muislamu unatakiwa wewe ujifunze kitu kutoka kwa Hudhaifa. Hebu wewe jiangalie, wewe ulimi wako ukoje kwa wanao, kwa mkeo, kwa wazazi wako? Ulimi wako ukoje kwa wafanyakazi wako? Ulimi wako ukoje kwa wanafunzi wako? Ulimi wako ukoje kwa watu wanaokuzunguka? Tabia zako ziko vipi? Kuna tatizo sasa hivi kubwa sana ambalo ni tatizo la kibinadamu. Binadamu tuliokuwa wengi, maovu yetu hatuyaangalii, maovu yetu hatuyajui. Sisi tunajua mema yetu tu na kujua maovu ya watu wengine, jambo ambalo halitupi nafasi ya kujirekebisha, kwa sababu unajiona wewe uko safi siku zote. Hautapata nafasi ya kusema hebu nijirekebishe hapa, kwa sababu uchafu wako hujauona. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hudhaifa ibn al-Yaman. Anajijua, amejipatiliza mpaka akajijua, akajigundua kwamba yeye hana tabia nzuri kwa watu wake, ulimi wake ni mkali kwa watu wake, ulimi wake si mzuri, maneno yake si mazuri kwa watu wake wa nyumbani. Anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutafuta dawa ya tabia hii. Sisi tunatafuta wapi dawa za tabia zetu? Sisi hatuna tabia mbaya, hatujichunguzi sisi, hatujifuatilii sisi. Ukimuona Muislamu sasa hivi anazungumzia tabia mbaya, jua anazungumzia tabia mbaya za wenzake, hazungumzii tabia mbaya zake. We huna tabia mbaya, kwa nini hujipatilizi? Kwa nini hujichunguzi? Kwa nini hujirekebishi? Na jambo la kujirekebisha ni hatua ya mwisho kabisa. Hatua ya kwanza ni kujichunguza, ukafikia ya pili kujigundua, halafu inakuja hatua ya tatu kujirekebisha. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hebu muweke Hudhaifa ibn al-Yaman mbele ya macho yako, kwa sababu tunaambiwa kwamba Hudhaifa amejichunguza akajigundua, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kutafuta namna gani atajirekebisha. Akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazimiana na istighfar, insha Allah hilo tatizo lako litarekebishika. Hudhaifa ana mambo mengi sana ndugu zangu. Kisa kimoja ambacho tunamalizia kipindi chetu, Hudhaifa babake aliuawa kwenye vita. Kwa bahati mbaya Waislamu walimfikiria kwamba sio mwenzao, wakampiga mapanga wakamuua. Hudhaifa anaona baba yake anapigwa mapanga. Hudhaifa akapiga kelele, jamani, huyo ni baba yangu, ni baba yangu, innahu abi. Lakini tayari baba yake ashajeruhiwa majeraha ambayo hawezi kupona tena. Hudhaifa akahuzunika na Waislamu wakahuzunika sana. Hudhaifa akaendelea kupambana, hakushughulika tena na babake, ashakufa, akaenda kuendelea kupambana. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoipata habari ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha itolewe dia, fidia, afidiwe Hudhaifa kwa kuuawa baba yake kimakosa. Hii ndio sheria ya Kiislamu. Mtu akiuliwa mtu wake na akawa ameuliwa kwa makosa au yeye akasamehe, basi anapewa dia, anapewa fidia ambao kiuislamu unatakiwa mtu kupewa ngamia 100. Hudhaifa alivyopewa ile fidia akaigawanya yote, akaitoa sadaka yote. Aliyeuawa ni baba yake, na baada ya kuuawa halikumzuia hilo kuendelea na mapambano, lakini pia alipopewa fidia akaigawanya kwa maskini na mafakiri wa Kiislamu. Fikiria ndugu yangu Muislamu, wewe uko wapi na hili? Hii ni tabia ya kusamehe, ni tabia ya kuwasamehe watu wengine, tabia ya kumtarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala malipo kwa ile mitihani inayokufika. Mtihani wa kuuawa babako ni mtihani mkubwa sana. Tusichukulie huu mtihani wa kuuawa babako, chukulia mitihani midogo midogo tu. Muislamu ukifukuzwa kazi unakuwaje? Muislamu ukipata hasara kwenye biashara yako unakuwaje? Muislamu ukipoteza hata mtoto wako inakuwaje? Mtoto wako akifeli shule unakuwaje? Tujifunze kwa masahaba subira zao na kila kitu chao ili tuweze kutengeneza maisha yetu. Ndugu yangu Muislamu, visa vya masahaba ni virefu na matukio yaliyotokea ni makubwa sana na ni mengi ambayo tunaweza tukajifunza ndani yake vitu vingi sana. Lakini tutosheke katika kisa hiki cha Hudhaifa bin al-Yaman. Mambo mawili haya yatutoshe kwamba jinsi alivyosubiri katika kuuawa baba yake, jinsi alivyowasamehe wenzake katika hilo, lakini pia na jinsi alivyopambana kurekebisha nafsi yake yale makosa aliyokuwa nayo. Na sisi tujipatilize, tujirekebishe, tuvumilie katika yale ambayo yanatukuta ili tuweze kuwaiga, tuweze kufanana na watu wema, na ile na sisi insha Allah tukafufuliwe katika watu wema. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, endelea kufuatilia kipindi hiki. Insha Allah katika kipindi kijacho tukutane na sahaba mwingine ili tujifunze naye mambo machache katika maisha yake ili tuweze kurekebishika, turekebishe maisha yetu. Hadha, wassalamu alaikum.